Naomba nipate watu kama watatu wanne kwa ajili ya kukomboa wakati. Watu watatu wanne hapa wa kukomboa wakati. Naomba kama kuna mwanamume au mwanamke anajua yuko vizuri, uliwahi kupita jeshi au unajua umekula umeshiba, hata kama tunaendelea na mfungo wa siku 42, na kuomba haraka haraka kwa jina la Yesu. Na kuomba haraka haraka tukomboe wakati. Wewe ni mwanamume kweli, na kuomba Wewe ni mwanamume kweli, njoo. Vuvunja hivyo haraka haraka. Wewe nani, mbona unapenda sana shortcut wewe? Vunja vijiti wewe hivyo hapo. Jamani, wewe vipi, mbona wewe unapenda shortcut dogo? Naomba rudi kakae. Naomba rudi kakae. Una wingu, asante kunitia moyo. Vunja hivi. Ngoja nikusaidie. Vivunje hivi vijiti. Vunja baba, wewe nakuamini. Koma, chagua mtu mwingine unahisi ana power. Bomoa mzee wangu. Mzee usije ukamaliza saumu hapo. Kuna mtu ana nguvu. Amejaliwa mwili, amejaliwa afya. Kuna mwingine? Mzee unataka ujaribu. Sio ukatunisha msuli, hii ngoma nyingine. Haleluya. Haya, naomba watu wawili hapa. Usiondoke mzee, hiyo ngoma yako. Naomba watu wawili tafadhali. Mzee umekuja kunitia moyo, asante sana. Ndio maana tunahitaji watu. Nitaendelea na Morning Glory kesho. Nahitaji watu wa kutia moyo. Nitafanya vyote hivi, mimi ni nani? Mimi sio superhuman. Wewe tulia na ngoma yako, kama unaweza kuchochea endelea kuvunja kama unaweza. Haya, gundi hapa baba. Hakikisha zinagundana hizo. Vizuri sana, wala hatuna pressure. Ukieleweka mfano tunaomba, tunamshukuru Mungu. Anapenda shortcut yule andaa go njoo bomoa hivi. Kachomoa, unaona wewe koma hapa tukuone. Pastor bado babangu. Kushika, kuambatana ni hali ya kung'ang'ania. Ni hali ya kushikamana ambao mwisho wa siku tunapata. Wakati hawa wanamaliza mfano huo na kielelezo, naomba nikusaidie vitu fulani katika ile sentence nimesema pale. Okay, niseme hivi, wanaume walioana, mwanamume na mwanamke walioana, wakianza kukaa pamoja, ikaenda miaka 7, ikaenda miaka 10, miaka 15, alafu utashangaa wanaanza kufanana. Unamuuliza mama yetu mchungaji na mama bishop, mbona yule baba yule bishop doctor yule ni kakako? Anaambia kama mtu hajui sasa. Nani kakako? Una adabu wewe, mume wangu mpenzi. Inaanza kuleta mfanano. Kadri mnavyoshikana na kuambatana, inaanza kuleta mfanano. Wazungu wanasema where there is association, there is assimilation. Lazima mnaanza kufanana, na mkianza kufanana mnaanza kuwaza sawa. Hata hitaji kuwa na ndoa ya miaka mingi, kama unampenda mke wako vizuri au mume wako, utashangaa. Hata mnatembea mnasema leo we unawaza vita, unawaza we unawaza kitimoto ndani ya kichwa. Leo natamani tukimaliza mfungo tufika nyumbani tupige futari ya kufa mchawi, kitimoto tunakula na ndizi tulale. Wewe unasema mume wangu kitimoto, mesene kitimoto, unanigilizia. Mnapoambatana nia na mawazo yanaanza kuwa sawa. Unawaza kuku naye anawaza kuku. Mume wangu leo tukirudi kuku kuku kuku. Wewe unanigilizia. Kwa sababu mnakuwa pamoja, inaleta mfanano, inaanza kuleta mtazamo sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Poleni nimewachafua leo. Zigundisheni, alafu nataka mziachie ziwe kama vile ziko hivi. Naomba hiyo science mnifanyie haraka kwa jina la Yesu. Hiyo science mnaweza nifanyia. Ziwe kama hivi. Bila shida. Usiweke hekima sana kutoa, wewe zitoe. Zitoe tu kama tunajua ni gundi. Kama hivyo tutasema hiyo ndio inaitwa gundi. Unaona? Unaona mzee anatumia hekima, wewe pasu, uone hauna namna. Hii inaitwa kushikamana. Unang'ang'ania. Ndio maana Yesu anamuuliza Petro, hawa wauni wachache, nimeanza mafundisho matamu, niliwapa mikate wakala, sasa vipi mnaendelea na mimi hao? Petro anasema nani ajipendi? Nani hataki kuambatana na wewe? Twende wapi e Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima wa milele. Petro anasema nitakomana na wewe hata nikikukana. Ni hali ya kung'ang'ania. Hii kitu ya kung'ang'ania. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia nampenda sana, anaitwa Rutu. Natamani wazaliwa kina Rutu mamilioni kwenye Assemblies na Pentecost wote. Unaposoma kitabu cha Rutu sura ya 3, andika itakusaidia. Kitabu cha Rutu sura ya 3 utaenda kusoma. No. Tuanze tu sura ya kwanza. Andika Rutu sura ya kwanza. Rutu sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 17. Sitasoma, labda ukidisplay hapo sawa. Umeona, hii ndio inaitwa kuambatana. Hali ya kufanyaje?
Unaona ilivyong'ang'aniana karatasi. Hii ndio inaitwa hii ndoa ikiwa hivi. Ukimsema mume umemsema mke. Washirika wakiwa hivi. Ukimtukana mchungaji umemtukana Yesu. Hiyo ni maandamano. Hawezi wakakaa nyumbani kwao halafu wanamsema, maana wameshikana. Mama akianza kubinua mdomo hivi, leo ulielewa ibada, kwani tumetoka saa 3? Unaambia nyamaza kimya, baba anatupenda, anataka tule tushibe, wewe uelewi nini mke wangu? Wameshikana na madhabahu. Tunaenda sawa sawa. Kanisa, asante mama, na wewe umekomaa eh? Wapi? Hawezi asanteni. Ngoma ni nzito hiyo. Sasa brother, naomba nimalizie kazi yako. Unaona kanisa hili ndio kanisa, asanteni. Hilo ndio kanisa iliyoambatana. Acha niweke hapa inisaidie kidogo. Brother, unaweza kurudi. Asante pastor. Hii ndio kanisa. Hii ndio familia iliyoambatana. Hii ndio ndoa iliyoambatana. Hii ndio kwaya iliyoambatana. Hii ndio praise team iliyoambatana. Hawa ndio wana maombi walioambatana hawa. Brother amepambana, mimi mwenyewe na maombi yangu haya, mfungo wangu siwezi hapa, nisijikwaze bure. Umeona? Shetani ataje na mapengo, waje wachawi kutoka Nigeria. Nani marehemu mchawi mkuu wa dunia afufuke, hata aje hawezi kulibomoa kanisa. Inatimia, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza. Hata kama ndoa, bibi yako alikuwa mchawi, alivunja ndoa zote, mkishikamana na kuambatana hakuna ndoa itavunjwa. Hakuna ndoa itavunjwa mkishikana na kuambatana. Pale mnaanza achiana, shetani atakufanya mnavyotaka. Ataanza leta majungu, atapasua familia, atapasua, atawafanya anavyotaka. Hamna cha praise, hamna cha moto, hamna cha 400 kavu, atakufanya unavyotaka. Maana ukiwa peke yako shetani anaweza akakunyonga. Ndio maana anasema ajitengae na wenzake, anatafuta mambo yake mwenyewe, anatafuta mashauri yake. Lakini tunapokaa pamoja na kwa umoja, ndio maana lazima Bwana atende makuu. Ukikaa peke yako ngoma inakuwa nzito, lakini tukianza kushikamana, hii ni kwaya mwanangu, double double K, bomoa hapa, bomoa uwezi hapa. Usui sare mpya, oh, tumeleta sare ya taifa ya maadhimisho na tuna sare nyingine. Watu wana mdomo mdomo, lakini ukiweta mdomo huku kule akuleteki mdomo. Wewe sare utanunua na tunatunisha na mfuko, na ile ya taifa tunavaa kwa jina la Yesu ali hai. Wewe una maana gani? Haya basi nilikuwa naangalia yani michango, michango gani? Michango gani? Chenye pato unatoa shilingi ngapi? Harusi unatoa shilingi ngapi? Ah basi yani unajua sikuanza vizuri. Akigusa huku wewe tunafuata maono ya mwenyekiti na mama yetu. Umeshikamana. Kikaa peke yake, kila mtu ana lake. Sare, kwanza sare zenyewe nyingi. Tutakuwa wa mgeni wa nani? Sisi tutavaa sare kanisani. Kanisa linavyofanya. Mme akishikamana na mke wake, hata kama wanapata mshahara wa 30,000 wa 40,000, wakisema mama, mwaka huu tutatafuta kiwanja, iwe ni juu ya mawe, iwe nje ya mji, tunatafuta kiwanja, wanaweza. Mama akiwa na lake, baba ana lake, shetani atawafanya wanavyotaka, hata walipe milioni 100. Kwa taarifa yako, kujenga sio kwamba kuwa na hela nyingi, ni neema ya Mungu na nguvu ya kuambatana. Ambao hamjajenga mnaweza kujenga hata gorofa. Kwa taarifa yako nakwambia, na ushuhuda nao ni watu walioambatana wakaamua kuweka malengo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Rutu mwanamke akati anaondoka, Naomi mama wa imani alienda Moabu, njaa kali, anaondoka zake, anarudi, amesikia Yerusalemu njaa imeisha, anarudi kunasikia shahidi imekuwa nyingi. Wakati anarudi anaita wakwe zake wawili, maana alipata matatizo akiwa Moabu. Alienda na mume wake akafa, na watoto wake wawili wakafa. Akawaita wakwe zake akamwambia Opa na binti yangu Rutu, naomba muende hata mkaolewe, hata nikisema nikae nitafute mume hawezi kuningoja, naomba muolewe mpate raha kwa jina la Yesu, amen. Akawa anaondoka. Opa akasema, wewe mwanamke umeongea dili. Akamshika akambusu akaondoka. Wanawake vichaa sana hao. Huyu mwanamke anawakilisha wanawake wewe ukweli duniani. Huyu mwanamke anaitwa Rutu. Akasema, ninavyokuangalia umebeba neema we mwanamke we. Ninavyokuangalia una asili ya Bethlehem alikozaliwa atakapozaliwa Yesu, mji wa Daudi, nisikuache kwa jina la Yesu, nitaambatana na wewe. Aniekea maandiko, kuna kitu cha ajabu. Huyu mwanamke anaongea ni kiapo zaidi ya ndoa. Anamwambia mama Naomi, usinishini nikuache, nifuatane nawe. Popote utakwenda nitakwenda, utakapokaa nitakaa, utakapokula nitakula, watu wako watakuwa watu wangu. Huyo Mungu anitenge, anitende hivi na kuzidi, nikikuacha kila kifo kitatutenganisha. Mbali na hapo sikuachi.
Nguvu ya kuambatana. Sikiliza, kwenye kuambatana, huyu mwanamke nani alijua? Muda utoshi, ningekupeleka kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wake wa 4, wa 5, wa 6 hapo katikati na wa 7. Huyu Lutu ni Moabu, hayupo kwenye uzao wa Yuda, hayupo kwa Walawi, hayupo kwa kina Simon, hayupo kwa kina kabila lote wala Benjamini. Moabu, mwanamke mpagani huko. Unaposoma kitabu cha ukoo wa Yesu, lazima Lutu anatajwa. Anatajwa Lutu, anatajwa. Anaona inatoka kwa Yesu, inakuja Lutu, Boaz, inatembea hapo kwa Yesu, inashuka mpaka anazaliwa. Mwanamke mmoja. Nguvu ya kuambatana blaza inabeba vingi kwenye maisha yako. Inabeba hatima yako ambayo kwa sasa kuna watu wanasema naachana naye. Kwa hiyo ungeweza kuongeza kule kuambatana kunabeba vingapi? Ungerudi kuna utukufu, ungerudi kuna ulinzi, ungerudi kuna mamlaka, ungerudi kuna hatima iliyo bora. Unaweza kurudi kuboresha hatima ya kiungu, hatima iliyoboreshwa, hatima ya peponi imeshikwa na kuambatana. Kuna watu na wasii kwa jina la Yesu. Hata kama unaona vipi, kuna watu sio wa kuacha. Kuna watu ni kukomaa nao mpaka mbingu itasema baadaye. Unachana babako, kuna mtu ana neema. Unaanza kuleta, unavimba mashavu, unaanza kuongea maneno mabaya. Ah, huyo mzee, jiangalie, kuna watu wana neema. Yaani hatima yako. Kuna mahala akikaa tu namna hii, hahitaji kuandika barua, anakuambia njoo nifuate hapa. Hatima yako. Unaweza ukateseka miaka 28, 30 huko jangwani. Lakini kuna mtu huyo ukishikamana naye, siku anasema tu mguu pande, wow. Yaani mateso ya miaka 30 yanafutwa kwa dakika 2. Hatima iliyo bora. Kuna mtu unanielewa? Kuna mtu unanielewa, mtoto wa Yesu? Naomba nisikuchoshe sana, nivuke vitu vingi. Naomba niguse haraka haraka maeneo. Naomba andika hapa, kuna mara nataka tukakae. Maeneo ambayo Roho Mtakatifu Mungu wetu Yesu anataka tuoneshe kuambatana. Wewe kamanda wangu ulitaka kijiti kimoja, njoo nisaidie kupunguza hivi vitu hapa. Nisaidie kamanda wangu kwa jina la Yesu. Andika maeneo tukimbia haraka haraka. Nisaidie hivi kutoa, nisaidie rafiki yangu. Si unaona nimekuhitaji tena? Maisha ndio yalivyo brother. Mimi nina jeuri ya kukutenga. Maisha ndio yalivyo brother. Hizi karatasi niachie, naweza nikawa na kazi nazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yako maeneo Mungu anataka uoneshe kuambatana. Yako maeneo kama 8, naomba nikimbie haraka sana kwa jina la Yesu. Yako kama maeneo 8, nitajitahidi kuyafupisha fupisha hapo. Okay, eneo la kwanza, hili ndio eneo mama. Eneo mama. Yote ukivurunda nitakupa sababu kwa nini ndio eneo mama. Hapo lazima uoneshe kuambatana. Na nitakwambia hapo sababu kwa nini uanze na hapa. Andika eneo la kwanza. Eneo la kwanza, achagua, sio chagua. Yaani hauna namna, ambatana na Mungu. Kwa nini naweka kuchagua? Ambatana na Mungu aliye hai. Hiyo sio option. Unataka kwenda mbali, unataka kuishi sana, unataka kuiona hatima, unataka kutembea na uwepo, unataka usungule na utukufu wa Bwana, unataka uone ulinzi, unataka hatima iliyo bora, anza kuambatana na Mungu aliye hai. Haleluya, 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 watu wa Bwana. Chagua kuambatana na Mungu. Nitakupa sababu nyingi nikishakupa maandiko machache hapa. Chagua kuambatana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ile kutoka hapo na maandiko mengi sana, lakini napenda Kumbukumbu 4:24. Napenda Kumbukumbu, unaweza ukarudia ile tulianza. Ile tulianza Kumbukumbu 30:18, ni maandiko hayo unaweza ukaweka hapo. Ile Kumbukumbu 4:24, nipeleke hapo ukinifungulia kwenye project, kwenye si, kwenye na wahubiri, nipeleke 4:24, hiyo tulishaisoma sana. 4:24. Wakati anaandika 4:24, andika andiko jingine Kutoka 20 mstari wake wa 5. Nini na maana? Kwa nini nataka Mungu anataka uanze kuambatana naye? Nifuate vizuri. Nifuate vizuri. Mungu anataka tuanze kuambatana naye kwa sababu moja. Inasema kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao. Mwandishi wa Ibrania 12:29 alichukua hapa. Maana Mungu wenu ni moto ulao. Nini nataka kusema? Kwa nini tuambatane na Mungu kwanza? Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu, msemaenge. Ana wivu sana. Nikasema jana, chochote utachagua kukipenda sana kuliko Mungu wako, unamwambia Bwana njoo ukiua hiki hapa. Kama utapenda mke wako kuliko Yesu, utapenda watoto wako kuliko Yesu, utapenda na kuambatana na kazi yako kuliko Yesu, unamwambia Yesu njoo, ua watoto, ua kazi, niache nilivyo. Mungu ana wivu, anataka kwanza uambatane naye. Mimi ni moto ulao. Kutoka 20 inasemaje?
Mimi ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usivisujudie wala kuvitumikia hivyo vitu, kama ni watoto, kama ni ndoa, kama ni kazi. Kuna watu wanaambatana na kazi mpaka anaota kazi. Sio mbaya. Chagua kuambatana na Yesu. Anasema maana Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Na angalia kitu anaongea hapa. Napatiliza mpaka kizazi cha nne. Yaani ukinichanganya hapa na watoto wako wataokota makopo. Ukijichanganya wewe leo na wajukuu wako watakuwa ombaomba barabarani. Na hasira mpaka hasira zangu zinaweza kwenda kizazi chako cha nne. Nisikilize mtakatifu wa Bwana. Moja ya sababu kwa nini uanze kuambatana na Mungu ni kwa sababu hii moja. Ukianza kuambatana na watu, watu wana tabia kugeuka na kutuacha. Oh my God, my Lord. Wakati tunawahitaji, the time we need them the most, ndio time wanakuacha. Naelewa kitu ninachokufundisha, mimi sio mtoto, naelewa. Ni rahisi watu kukwambia tuko pamoja, nakwambia nitakomaa na wewe, nakwambiaje niko na wewe mpaka mwisho. Muulize Petro, muulize Petro, anamwambia Yesu, Baba wote watachukizwa, mimi niko na wewe mpaka mwisho. Anaambia wewe ndio cha mtoto, bora wengine. Wewe, yani wewe na jogoo, jogoo kajalo kuliko wewe, kwa sababu jogoo atakukumbusha mara ya tatu wakati unanikana. Mara tatu Petro, mimi ndo kamanda manyota, mimi nakwambiaje mzee, nimeshaangusha ngome. Naambia ninavyokuona wewe mwenyewe ngome. Wewe unaweza kuambatana unaitwa baadaye, labda baadaye, sio sasa. Wewe cha mtoto Petro, ila nakuombea neema. Watu wana tabia kugeuka. Kuna mtu alipenda Yesu kama Petro, mpaka anatoa upanga anataka akate mtu sikio. Lakini mwanamume alimkataa Yesu mara tatu. Unamjua yule jamaa? Mimi nani? Wallahi mara tatu. Soma kitabu cha Mathayo sura yake 27, akakataa mara tatu, 69 mpaka 73, akakataa. Simjui katu, msinichanganye. Sina hata wewe unatukataaga saa nyingine. Unaona sali ile kanisa pale. Ah, hamna, naendaga mara moja moja. Na naendaga mara moja moja. Yani ratiba ya kanisani kwetu ikigoma. Acha kutukataa wewe, lakini tutafanyaje? Ndio watu walivyo. Hao ndio watu wana tabia ya kutuacha. Unaongea na mamangu mzazi, mama yako mzazi. Biblia inasema mtoto anyonyaye anaweza akapigwa chini na mama yake aliyejifungua leo ngoma mbichi. Anaacha mtoto wake, unaongea mama mzazi, baba mzazi. Kuna mwanamke, kuna ngoma inauma kama uzazi. Mwanamke anatoka leba alafu ndio damu mbichi. Isaya 49:14 16 anasema naam, ndio mwanangu. Hata mwanamke anaweza kumwacha mtoto wake anyonyaye, sio mimi Mungu. Ndio maana nakwambia eneo la kwanza, anza kuambatana na Mungu aliye hai. Chagua kuambatana na Bwana. Wajidai unapenda sana. Yaani mimi na mke wangu ndio maini, damu na moyo, figo na bandama. Mungu anakuchukulia pozi, wewe una akili, una akili. Sikukatazi usipende mke wako, mimi nampenda epi wangu kuzimia, lakini kuna mahali tunaweka pozi. Nisije nikamua, sije mimi nikafa kabla yake. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Chagua kuambatana na Mungu aliye hai. Oh my God, my God, my God, my God. Nasikia hichi kitu kinanijia hapa. Naomba vijana kama sita au watano. Naomba vijana kama sita. Naomba vijana kama sita. Hivi tunaona Roho Mtakatifu amenipatia. Naomba vijana kama sita au watano haraka haraka. Wewe jamaa umejitoa sana bwana na pastor. Nitafanya kama anavyofanya bishop bwana. Nisema pochi yangu nimeweka mbali, inabidi nitoe sadaka. Naomba kama sita. Naomba kama sita hapa. Sawa. Kama sita njoni. Kamanda, nikimbilie pochi yangu pale, iko mezani hapa. Kuna kitu tufanye. Nikuoneshe. Haya, njooni mnizunguke basi. Alafu tufanye mmoja leo. Mzee, tukufanye uwe Yesu. Samahani. Naomba uwe Yesu kwa muda. Sawa eh? Sawa eh? Ndio, unaona? Mzee, hizi haya mahela tufanye mabilioni, nyumba, watoto, nini, hela zote ziko kwa shika hizi zote. Shika hizi zote. Sawa, wakamanda Yesu. Na Yesu njoo katikati. Na Yesu njoo. Ila hawajaziona. Yesu inua pochi juu. Si imefungwa hujui humo ndani kama kuna vipande vya dhahabu, unaweza kujua matanzanite. Wa imefungwa ya waioni. Amina. Sawa. Sasa dunia watu wanatafuta hela, wanaambatana. Hii ndio kazi na hela. Haya, huyu ndio dunia, ndio ameshika hela hiyo, umeiona. Wewe chagua kwenda unakoenda. Unaona jamaa wanaambatana naye. Jamaa kakomaa na Yesu mmoja tu hapa. Maskini ya Mungu kaambatana na Yesu. Ila hajui kuna nini humo ndani. Ye, mbona mpambani ni kutafuta hela nyinyi? Mbona mpambani? Eh? Oya, msije mkaichana jamhuri.
Haya, mnaunga tena wapi? Mmoja ndo amebaki kule. Haya, naye anabaki na hela. Si utapika dunia baki pale. Wewe atakula, alafu wewe nyewe mnaenda wapi mwisho wa siku sasa? Jamaa anasikitika, huyu jamaa anatakiwa act movie huyu. Ananifaa huyu wenge huyu yaani jamaa ameumia sasa inaishije mjini? Baada ya siku akili zinawarudi, mnaenda wapi tena? Aha, sasa Yesu, hebu tembea unavolinga Yesu. Na Yesu muda wako wa kulinga. Vipi mmepigika na dunia eh? Mnaanza kuambatana na Yesu, akili zimewarudi. Yesu aonee huruma hao. Aliyependa sana anapewa vingi. Aliyependa sana na Yesu. Yesu ndo anamfungua, anamsaidia Yesu asije akaondoka na pochi yangu jamani. Mimi mgeni hapa. Sasa hao wameanza kuja, mara sijui nini, mara Yesu anawajaza neema, basi na wewe ficha. Mara na wewe ndio naanza Yesu kukupa raha. Yesu anaanza kukupa raha. Yesu mkabidhi aliyekomaa na wewe mpaka mwisho. Lote hilo pochi lake. Ukiambatana na Yesu vyote vinakujia. Ukitafuta vitu, vitu vinakuacha. Kuna mtu na leo jamaa akakomaa na 10,000, bwana mtagawana na mwenzenu, nani ajuae? Yote nawapa hiyo, hamna shida, Mungu ni mwema. Haya. Jamani rudini, pastor rudi. Asante Yesu wa muda. Jamani Bwana asifiwe sana. Ukikomaa sana na kutafuta vitu, Mungu mwenye wivu moto lao, hautabakiwa hata na kimoja. Aliyeng'ang'ana na Yesu, Yesu anamrudishia nyumba, anampa mke, hapo sasa tumekomboa wakati. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chagua kuambatana na Mungu aliye hai. Mungu hatakuacha, watu watakuacha. Namba 2, Mungu habadiliki, watu wanabadilikaga. Yeye yule, kitabu cha Waebrania 13:8, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yesu ukiambatana naye hautabadilika. Yeye kwake hana kigeugeu. Yeye ni Mungu. Watu wanageuka, watu wanabadilika, watu wanatuacha, watu wanatusema, wanatukufuru, ila Yesu ukimshika mwanangu anakulipia na chenji inabaki kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Namba 2, nikupe haraka, sitaki tukae hapa sana. Eneo la pili la kuambatana, kuna maeneo nataka tukakae. Eneo la pili la kuambatana, nafikiri naanza na babako mzazi. Babako mzazi yupo, kuna watu wanakufa na baba zao wazazi wanao. Walivyookoka wanapata baba wa kiroho, maisha yanabadilika. Andika eneo la pili la kuambatana, chagua kuambatana na mchungaji wako. Wafu watu wengi wanataja mchungaji, mchungaji na mama mchungaji. Anza kuambatana nao kwenye mabano na familia yake. Kuna watu wanajidai wanampendaga mchungaji, watoto wake hawasalimii, watoto wake hawaombei. Sio watu wa ajabu sana. Penda mchungaji, penda mama mchungaji. Kuna watu wana namba tu, yani namba tu ya mchungaji. Hebu ni test hapa. Wangapi mna namba ya mama mchungaji?